Baada ya kuwa umeshatengeneza Facebook yako vizuri, Instagram yako vizuri, Facebook page umeunganisha na Instagram, sasa kuna namna ya kuweza kusponsor ama kuboost tangazo kupitia Facebook kama hujataka kuboostia Instagram. Jaribu njia zote uangalie ipi inafanya vizuri kwako, lakini zote huwa zinaleta watu. Kwa hiyo ya Facebook pia hii hapa, unaminya hapa, then utaenda kwenye posti zako. Ukienda kwenye posti zako huku kwenye peji yako itakuonyesha ulizonazo. Haya, mimi mfano nataka kuboost hii hapa, tunaassume tu ndo kama ni tangazo. Naminya boost post. Nikishaminya boost post wataniletea sehemu hii hapa. Je, ni nani wa kufanana naye? Wananiletea hapo, wameshalionyesha kwamba ni hili litakuwa linaonekana hivi kwa watu. Haya, baada ya hapo kuna sehemu sasa wanakuletea ya kwanza hapa. Kuna automatic, umeona? Alafu kuna get more message, kuna get more engagement. Ni wewe unachagua. Labda wewe umechagua get more messages, ina maana messages zitakuja WhatsApp, Facebook au Instagram kutokana utakapochagua. Ukitaka watu wakupigie simu au waende kwenye website yako, humu unachagua tu, ni wewe. Wanakuletea option za kujaza hiyo sehemu ambako unataka iende. Ukitaka watu wakupigie, watakwambia hapo weke namba ya simu. Unataka wakupigie kwenye namba ya simu ipi? Hapo wanaleta sehemu ya kujaza. Ukitaka messages, watakuletea pia sehemu unataka watu messages hizo waende wapi, kwenye WhatsApp, Instagram au wapi, wataleta hapo. Sasa wewe ukitaka message zije hapo, wewe unazima. Unazima hapa Messenger ili watu wasije wakakusumbua namna ya kuwatoa kule Messenger, maana kule unakuwa uzioni namba zao, inakuwa ni kazi kuwafuatilia. Inabidi utoe hapo. Lakini pia sehemu ya kutoa ni hii ya Instagram, wasije wakaenda kwenye Instagram, waje kwenye WhatsApp tu. Kwa hiyo hapo wamekuwekea option ya WhatsApp hiyo hapo. Namba iko tayari selected, imeshachaguliwa hiyo hapo. Kwa hiyo watu watanitafuta mimi nimechagua kwa message, lakini kupitia namba hiyo hapo. Sehemu inayokuja ya pili wanakuambia welcome message, unataka watu waje kwa message gani? Hapo unaachana napo. Sehemu ya pili ya kuseti ni ya umri. Hapo unachagua unataka watu wa umri gani, ambao wapo wapi na jinsia gani. Haya, umri labda mimi nachagua waone kuanzia miaka 30 mpaka 65 kulingana na changamoto ambayo utakuwa umechagua. Unaweza ukachagua hapo unataka ni mkoa ama nchi, utaandika hapa. Mimi nataka labda Tanzania, hiyo hiyo nitaacha hapo hapo. Lakini kama unataka mkoa utafuta hapo, utaandika Dar es Salaam na mikoa mingine. Hapa panapofuata ni gender. Unachagua jinsia, unataka wa kike, wa kiume au wote. Kama ni wote hapa kwenye all, kama ni wanaume tu utaweka men, kama na wanawake utaweka tu wanawake, kama wote hapo. Mimi nataka waone wote. Baada ya hapo utaona ananiambia save audience. Tayari nitaminya save. Haya, hapo tayari nimesha seti. Baada ya kuseti, unataka tangazo lako liende wapi? Kama hapa iko tayari inaonyesha choose where your ad will appear, Facebook and Instagram. Kama sitaki liende Instagram, liende Facebook tu, nazima hapo. Kwa litaenda Facebook tu, nikiwasha hapo litaenda kote. Haya, baada ya hapo, hapa tunakuja kwenye budget. Tunataka tangazo kwa siku litumie dola ngapi? Hapa kuna sehemu ya kuedit hapa. Unaweza ukaweka hapo $2, inakubali kabisa. Ukishaweka $2 hapo, weka $2. 5 days duration. Wanakulazimisha hapa likae uweke $5, lakini una uwezo wa kuedit hapa ukaweka $2 na kubali. Ila kwa sasa hivi naona tu itakuwa ni mtandao wao labda wanasumbua, lakini wao wanakubali hata $1. Zote huwa zinakubali. Ayo ad may get zero result si ni nini? Haya. Kama unavyoona hapo inaenda. Hizi ni siku hapo.
Sehemu ya kuchagua siku hapo, unataka tangazo liende kwa siku ngapi? Utaona hapo wanakuwekea hapa duration, unataka liende siku ngapi? Siku 3, siku 4. Hapo nilipokuwa na edit nadhani ni total. Sawa, hapo ni total, ni ile jumla ya dola ambazo zitakuwa labda zinaenda, lakini ili upate matokeo hapa iwe ni dola 2 kila siku itakuwa ni vizuri zaidi. Kwa bajeti unaona hapa ni dola 7. Hii ni yani hii ni dola, ni bajeti ile ambayo unataka utumie. Huku wao wana option ya kuseti hivyo kwamba labda hapa tu uandike dola 10. Alafu hizo dola 10 uchague ziende kwa siku ngapi. Naona wana hiyo option, unachagua. Ukitaka ziende kwa siku 5, ina maana wewe mwenyewe utajua hapa ni kila siku dola mbili mbili. Ndio ambavyo Facebook huku wameseti. Kwa hiyo hapo tayari unaona zitaenda dola 10 kila siku, itakuwa ni dola 2 kwa lugha rahisi. Unataka dola 10 ziende kwa siku 3 ni wewe. Siku 3 ni wewe, ina maana hapo zitakuwa ni dola tatu tatu kila siku na point. Wao wenyewe watakuwa wanalipeleka kwa kukadiria mpaka dola 10 ziishi. Unataka liende siku 5 au siku 10, it means itakuwa ni dola moja moja kila siku. Umeelewa? Hapo itakuwa ni dola moja moja kila siku. Kwa hiyo hapo ni hivyo, nadhani utakuwa umenielewa sasa. Wewe cha msingi huwa unaweka at least kuanzia dola 2 kama ndo unaanza una experience, ili upate experience ya matangazo. Kwa hiyo hapa tia dola 10 hapa. Alafu hapa weka siku 5. Haya, hapo tayari tumemaliza. Baada ya hapo wanakuonyesha run this ad until, unaona ameweka hapo lina run kuanzia leo ni tarehe, litarun mpaka tarehe 19. Kwa hiyo unaweza ukaedit, unataka run mpaka tarehe ngapi, unachagua hapo. Tayari wamesha set kutokana na nilivyoweka hivyo hizo siku 5, kwa sababu leo tarehe 14. Then after hapo kuna sehemu hii ya kujaza sasa kadi za malipo, zile taarifa za kadi. Hapa ndo huwa unajaza. Kama unaona unataka utumie kadi nyingine utachange hapo, lakini kama tayari ulishaijaza hapo utapita. Then hapo budget tayari kila kitu inaonyesha. Ukiminya hapa boost post now, tangazo linaenda hewani. Tangazo linaenda hewani. Labda ngoja niminye hapo pap. Nikishaminya hapo utaona tangazo litaenda hewani, italodi kama mtandao uko vizuri, tayari linakuwa liko boosted. Kwa hiyo mpaka hapa ikikuletea hapa tayari imeshakuwa boosted. Sije ukaenda ukaminya tena boost again, ila hapa tayari limeshakuwa boosted. Kwa hiyo kikubwa, ili kuanza kuangalia insights linaendeleaje, utakuwa unaangalia tu kwenye tangazo hapo hapo, utakuwa unaingia hapa see insights, unaona watakuwa wanaleta, watakuwa na kuonyesha hapa kila kitu, tangazo linaendaje. Lakini kama hapa hawaonyeshi, ndo kuna ile inaitwa Meta Ads itakuwa inakuonyesha. Sasa huku Facebook hawakuandikia hapa boosted, usije ukaminya tena boost post, utaboost mara mbili. Hapa insights huku ndo utakuwa unaangalizia linaendeleaje, lakini hapo tangazo kiuhalisia tumeshali boost. Kwa hiyo matokeo yote atakuwa na kuonyesha hapa, na hapa wamekuandikia status in review, lipo kwenye review, wamekuandikia boosted by hiyo hapo dola 10 5 days, wameshakuandikia hapo, linaonyesha pia hapo. Kwa hiyo ukiminya hapo utakuwa unaangalia pia ad result kupitia hapa. Hapa ndo nakuonyesha status yake, kichwa cha habari kile pale, picha ni hiyo, lakini hapa atakuandikia watu waliowafikia hapa, people reached, alafu message conversation started, watu waliokutafuta. Then huku chini itakuwa inaonyesha budget, tangazo litaisha lini, kila kitu, litaenda wapi na wapi, Facebook na Instagram, limetengenezwa na nani hivyo. Kwa hiyo utakuwa unaangalizia hapo performance yake. So mimi hili nitaenda kulistop kwa sababu lilikuwa tu ni la majaribio. Nitaenda huku kulistopisha. Sasa ndo uzuri wa kuwa na ile Meta Ad, huwa pia ni nzuri sana. Huwa pia ni nzuri sana. Ngoja tuone hii Facebook yenyewe huku kama inaweza kustopisha. Kustopisha yenyewe, naingia hapo View Insights, naingia hapa tuone kama lina sehemu ya kustopisha ama kudelete. Nistopishie huku huku.
Huku hamna sehemu hiyo ya kulistopisha, lakini nadhani likiwa boosted huwa linaonyesha pia pa kulistopisha. Hapa penye review panakuaga pameandikwa active likiwa hewani. Sasa namna ya kulistopisha, unaenda huku kwenye ads, hii inaitwa Meta Ads, hii hapa. Hiyo Meta Ads utakuwa umelogin ile Facebook yako. Kwa kama mimi nitailogin hapa, kwa sababu kuna nadhani ilikuwa nimelogin account ya mtu mwingine, nitailog out. Ikilog out ndio itaniletea hapo kuweza kulog in na nini nyingine. Kwa hiyo nitaingia huku nitalog out, then itabidi ni log in ile account yangu, itabidi ni log in account yangu hii hapa, log in account yangu mpaka ni verify, watume zile kodi, minya yes, then wakishatuma kodi nitazikopi hapo, nitazipaste. Tumeni kodi basi. Kodi zinatumwa lakini itakuwa message hapa ndo haingii. Kwa wakishatuma zile kodi, message itaingia hapo, nitaminya continue, hilo tangazo litaonekana huku. Likionekana huku nitakuja kulidelete. Nitakuja kulidelete. Ngoja hapa niminye fungua message. Haya, fungua message. Tayari nisha set message zije. Kwa hiyo hapo ngoja tena nirudie tuone kama wataleta hiyo option. Haya, log in. Okay, send me message. Yes. Wakizingua hapa kuna ile inaitwa two factor authentication. Kwa hiyo naenda huku kwenye hii application ambayo natumia ya kuverify, alafu naenda tuone kama zitakubali hizi. Ile account ni ya mjengaji afya, tuone ni copy, nije hapa, je itakubali hizo kodi? Hizo zimegoma, inatakiwa niletee nyingine ambazo zinatokea Facebook. Wakileta nazijaza hapo, nikishajaza hapo na continue, then inakuwa tayari. Kwa hiyo huko ndo naweza nikalistopisha tangazo ama nikaedit other login options hivyo. Kwa hiyo nadhani mpaka hapo utakuwa umenielewa. Una swali lolote unaweza kuniuliza ama kumuuliza kiongozi wako. Kwa hiyo baada ya kuilog in huwa inakuja hivi. Mfano nimelog in kwenye account ya huyu madam. Kwa hiyo hapa kwa sababu inakuwa imeandika active, hapa imeandika active imeleta hivi. Kwa hiyo kama hapo mfano labda nisije nikazima tangazo la mtu nikapata kesi hapa. Labda naminya hivi hapa kwenye active naminya tu hapa na switch, nazima haka ka blue inajizima. Kama haya yote nimeyazima haya hapa. Nilikuwa nikiona ambalo haliendi vizuri nazima, nazima, nazima hivyo. Haya yote haya nishazima. Ukiona haliendi vizuri nazima hivyo. Ukitaka kuliwasha tu nawasha hapo, linaendelea kwenda. Kwa hiyo ndio hivyo ambavyo tunakuwa tuna manage. Hii program ni muhimu sana kuwa nayo ya Meta Ads, inakusaidia kuangalia matangazo yako kote kote.